Baraza la mawaziri lilikutana kwa mara ya kwanza baada ya mwezi mzima wa malumbano katika serikali ya muungano. Tofauti za uongozi kati ya ODM na PNU zilizua mazingira ya mabishano, hivyo basi ikawa vigumu kwa mikutano ya kila Alhamisi ya baraza la mawaziri kufanyika. Bungeni kukosa kufanyika kwa mikutano hiyo pia kukajadiliwa.
Vice President, you may proceed. We must.
When are we going to have clear and regular meetings of the cabinet, Mr. Speaker?
Following the events of Kilaguni, there was a little bit of a standoff, and this we have to accept. And that is why there was that delay. But since then, the country has moved on.
We've heard on a number of occasions that there will be no cabinet meeting because one of the principals or the other says the notice was too short and they were busy engaged in other business.
Mikutano ya baraza la mawaziri chini ya mwenyekiti wa rais hufanyika kila Alhamisi. Ni katika mikutano hii ambapo masuala yanayoathiri wizara mbalimbali hujadiliwa kwa kina na suluhisho kutafutwa. Katika mkutano wa leo, mawaziri walijadili kundi haramu la Mungiki na makundi mengine haramu nchini. Baraza la mawaziri limeafikiana kuwa vitengo vyote vya usalama viimarishwe maradufu ili kuangamiza makundi hayo, na pia jamii zihamasishwe jinsi ya kukabiliana na makundi hayo mashinani. Hali kadhalika hali ya kuongeza ajira ya vijana na serikali. Hayo ni baadhi ya masuala yaliyojadiliwa. Swala la kuyumbayumba kwa muungano bado ni kitendawili ambacho ni wakuu tu wa muungano huo wataweza kukitegua. Ann Ngugi, KTN Leo.